Mama hai, kina mama hai. Sasa naomba tufanye hivi, tuongeze watoto.
Ni seneta wa kaunti ya Taita Taveta Dan Mwazo.
Hiyo break mnafunga hiyo, sijui family planning, achilia dada, fungua break.
Matamshi yaliyoshamiri wikendi hii mjini Voi, viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wakiwarai wenyeji kuongeza idadi ya watoto ili kufanikisha ndoto zao za kisiasa. Kaunti ya Taita Taveta inayo jumla ya watu zaidi ya 200,000, huku asilimia 66 wenyeji wake wakiishi maisha ya umaskini. Swala ibuka ni je, shinikizo la kuongeza idadi ya watoto lina maana gani? Kilomita chache kutoka mji wa Voi, taswira hii inatukodolea macho kitongoji cha Maweni. Evelyn Kina, mama umri wa makamo na mwenye watoto wanne, anatukaribisha kwake.
Mimi ni mpangaji, sina kazi, ninakaa maisha ambayo hata siyaelewi.
Yeye anasimulia kisa cha mtoto wake wa kike kuacha masomo na kujiunga na usherati, kisa na sababu.
Wameshikana na dawa za kulevya, wasichana pia wameshikana na umalaya. Hata wangu mi binafsi nilikuwa naye ametorokea Mombasa, ameanza anafanya kazi ambayo hata haielewi ya umalaya, maana akitafuta kazi hapati.
Huku takwimu zikiorodhesha kaunti ya Taita Taveta kama mojawapo ya kaunti maskini zaidi nchini, wengi bado wanasalia maskwota, nazo nafasi za ajira zikiwapiga chenga. Wanasiasa wanaonekana kutia kitumbua mchangani.
Kazi zipo, lazima muishi na imani. Kila mtoto ambaye anakuja duniani huwa ana baraka zake. Msimnyime mtoto baraka zake.
Ndio unaweza zaa kwa imani, but wakati umeshindwa na kulea huyo mtoto utachukuliwa spidi na serikali.
Kudhibitiwa kwa idadi ya watu nchini ikiwa miongoni mwa malengo ya milenia, kungali haja ya kutoa elimu kwa umma kuhusu upangaji uzazi.
Nimekuja kwa tuongeze idadi ya Wataita ili wakati ukifika munipeleke Ikulu, ama namna gani?
Wenyeji hapa wanashikilia kuwa kamwe hawatafuata maoni ya viongozi hao wenye kutaka kujinufaisha, kwani kwao gurudumu la maisha linasalia kitendawili kikuu. Ben Chumba, Citizen Nipashe.